Naam, hujambo na karibu kwenye uchambuzi. Niko na mchambuzi wa soka Abduli Mshindo Mkeyenge, itakwenda kuchambua machache tu kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. Mchezo wa jana wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii uliwakutanisha vigogo hawa Simba dhidi ya Yanga, na baada ya dakika 90 kutamatika, Young Africans akaondoka na kufika hatua ya fainali ya Ngao ya Jamii. Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera niko na Janjiz, watoto wadogo wanamuita baba Mkeyenge.
Mambo.
Asalamu alaikum. Ai, meza imetubana kidogo.
Wa alaikum salam.
Shwari.
Fresh.
Na umependeza leo. Una nuru.
Hujaniona jana.
Unawaka.
Wewe unasema leo nimependeza, hujaniona jana?
Ni mhaya nini wewe Mkeyenge?
Kwa nini?
Eh? Maana hiyo misemo tumeshazoea kuona kwa Wahaya.
Kwamba hujaniona jana.
Eh, unasema nimependeza leo, hujaniona jana.
Mimi nadhani kupendeza ni kawaida yangu, na kama leo najua Aljuma, imani yangu inanituma nifanye kazi zangu asubuhi mpaka saa 6, ikitoka hapo nikamtumikie Mwenyezi Mungu.
Ah. Mwenyezi Mungu. Sawa sawa, tuzungumze michezo. Abdul Mkeyenge, jana ulikuwa ni mchezo wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii. Kwanza niambie umeutazamaje ule mchezo?
Of course ilikuwa ni mchezo mzuri ambao haukuwa one way traffic. Kwa maana timu moja kubaki kwake kuisubiri timu nyingine. Timu zilikuwa zinapishana, hawa wanakuja wanaenda wanauliza maswali, hawa wanajibu, pia wanaenda wanauliza swali. Kwa hiyo ulikuwa mchezo mzuri kwa maana mshabiki, kwa sababu watu wamelipia viingilio vyao, hata kwa waliotazama nyumbani ambao pia wamelipia vingamuzi, pia ulikuwa mchezo mzuri. Kwa hiyo kwangu mimi ulikuwa mchezo mzuri wa kutazama na inaonyesha ukubwa wa dabi yetu sasa hivi ndani ya Tanzania ama ndani ya Afrika Mashariki ama ndani ya Afrika kiujumla.
Unadhani kwa ulivyoitazama Simba na umetazama Yanga, ulikuwa ni wakati sahihi sasa wa Simba kwenda kukutana na Yanga au bado ilikuwa Simba inahitaji kupewa muda kidogo?
Yes. Kwa Yanga ulikuwa wakati sahihi kwao, lakini kwa Simba haukuwa wakati sahihi. Kwa Yanga kwa maana unaambiwa mchuzi wa mbwa unanywa ukiwa wa moto wa moto.
Wa moto wa moto.
Of course Simba ukiwaona the way wanavyocheza kuna kitu kipo ndani ya timu yao lakini hakifikii mwisho. Unajua? Sasa ukikutana na mpinzani ambaye ni Yanga ambaye amekamilika, kwa sababu Yanga kwanza wana timu kwa maana muunganiko, wana wachezaji. Hiyo kwa maana level za katika level ya timu yao. Lakini ukija kwenye benchi la ufundi pia wana mwalimu ambaye huu ni msimu wake wa pili, unajua. Yuko na yule Musa Ndoe, kocha wake msaidizi wake. Wana tayari kuna chemistry ambayo ipo.
Ni kweli.
Sio umeelewa? Kwa hiyo kwao kukutana na Simba hii kilikuwa ni kitu kizuri. Kwa sababu ni watu ambao hawajaunga. Lakini kwa Simba wao sawa, tayari fixture iko mbele, hatuwezi kusema hatuwezi kucheza, sijui sisi hatujaunganika. Hakunaga hivyo vitu.
Ndio.
Lakini kama ukinitafuta baada ya miezi mitatu mbele, ukiniuliza swali hili, katika hizi meza tukazungumza vitu vingine tofauti kabisa.
Sawa sawa. Mimi nimemtazama Joshua Mutale pamoja na Steven Mukwala, striker refu kuliko goli. Nimependa sana namna ambavyo wana dribble mipira yao. Unaona kabisa hapa kuna kitu kinataka kutengenezwa. Unafikiri kwa wewe ulivyoitazama jana wachezaji hao, unadhani ni wachezaji wanaokwenda kuleta ushindani wa namna gani ligi inavyoanza?
Ushindani hauwezi kuwa mdogo, ushindani utakuwa mkubwa kwa sababu Betha, mtazame Joshua Mutale, the way mikimbio yake ilivyo. Ana dribbling nzuri, anaweza kuhadam wapinzani, akafent kulia, akatokea kushoto, akaondoka zake. Lakini tunarudi pale pale. Timu tumeiona kwamba kila mtu akicheza yeye binafsi. Ni sehemu chache sana ambazo naziona hiki ni hichi kitu cha muunganiko ama hichi kitu cha kitimu. Kwa sababu ukiachana na nimesema Steven Mukwala.
Mukwala na Joshua Mutale.
Lakini muone labda Debora Fernandez Mavambo, the way anavotani, labda anapiga pasi, anaenda anapola, labda anatako.
Fernandez Mavambo ndio.
Ni yeye binafsi, kwa sababu labda ana yani bodi yake na hiyo capacity ya kufanya hivyo vitu. Unajua? Lakini sasa kile alichonacho ukiongezea labda mbinu za Fadlu, labda stadi zimekolea, lakini pia kwa muunganiko wa timu. Inawezekana baadaye Simba labda wanatengeneza bomu ambayo huko mbele ya safari likija kulipuka Hakuna atakayebaki kwa salama.
Lakini mbali na muunganiko wa timu Mkenge, mimi ni kitu ambacho nimekiona Simba jana ilikosa ile wanaita physical fitness, kwa maana ya kwamba tumeona mpira wa Yanga ulikuwa ni wa kasi kweli kweli. Nafikiri Simba walishindwa kuendana na ile kasi ya Yanga waliokuwa nayo.
Ndo nakwambiaje Betha? Tazama kwenye
Ni kwamba walikutana na timu bora zaidi au?
timu bora, yes, Yanga timu bora. Tazama kwenye lineup ya Yanga jana. Katika wachezaji 11 na wachezaji wawili tu ambao ni wapya, watatu. Chadrack Boka, Duke Abuya na Prince Dube.
Boka, Duke Abuya na Prince Dube.
Katika hao watatu wenyewe, mmoja ndio kutoka nje. Duke Abuya alikuwa Singida.
Alikuwa Singida, Prince Dube Azam.
Prince Dube alikuwa Azam.
Na maana Chadrack Boka tu.
No, hata hao ni wapya. Ukiachana hao wote waliobakia, watu 11, watu kwa sababu si watatu, watu 9 wote ni watu ambao walikuwepo msimu uliopita. Kwa hiyo Aziz alijua nikicheza hiki, nikifanya hivi pale nitamkuta Pacome.
Pacome ni kweli.
Pacome hapa nikifanya hivi pale nitamkuta Max Nzengeli. Nzengeli nikifanya hivi pale nitamkuta Mudathir Yahya. Unaona hiyo kitu? Tayari Yanga wana kitu. Toka hapo nenda watazame Simba. Katika kikosi kilichoanza jana, tafuta msimu uliopita alianza Mohamed Hussein Shabalala, Chemaloni, Mzamiru, wanne mwingine
Mohamed Hussein, Shabalala, Mzamiru. Wanne tu.
Dedini Barua watano.
Labda ni Barua ambaye alikuja katikati ya msimu.
Mwingine.
Ni hao tunafikiri.
Kwa hiyo unanielewa kitu gani ambacho nakimaanisha. Tayari Yanga wana timu, yani hata usajili waliofanya Yanga ni usajili wa kwenda kuboresha. Yaani Duke Abuya ameenda kuboresha, Mark nani Dube ameenda kuboresha, hata kina nani kina Chama ameenda kuboresha.
Dube.
Kwa sababu mimi nakwambia Betha, kama ukiwaambia jamani Simba itumie wachezaji wake wa msimu uliopita wacheze mechi ya jana, na Yanga watumie labda wachezaji wao wa msimu uliopita wacheze mechi ya jana, huenda pale tukaenda kuona tano.
Tano.
Trust me.
Ina maana Simba tayari imeshaanza kujiimarisha.
Ndio nasema vipi?
Na mimi nifikiri tumpongeze sana mwalimu Fadlu.
Nani? Of course. Na nasema Yanga pale alipokuwa kuna kitu kidogo ameongeza. Simba anatengeneza. Yaani huyu anatengeneza hawezi kuwa sana anayeboresha.
Na ilikuwa mapema sana kukutana na Yanga.
Ndio iko nikisema. Baada ya miezi mitatu huenda tukutana katika hizi kocha za seafood tukazungumza kitu kingine kabisa.
Kitu kingine kabisa.
Yes.
Lakini tumeona jana bwana Pacome Zouzoua kazi kubwa ambayo ameifanya pamoja na Maxi Mpia Nzengeli.
Pacome hatari. Pacome ngoja, unamjua mdudu mmoja anaitwa Tandu?
Tandu, Tandu namjua.
Yupoje?
Tandu na miguu miguu mingi hivi.
Yes. Au kama pweza. Hatari.
Pacome yani ni mchezaji ambaye ukija na mfumo wako na uharibu.
Nisikilize. Pacome ni kama vile haendi au anadondoka. Ndo anaondoka huyo.
Ndo anaondoka.
Sio unaelewa? Huyu anadondokea ndo anaondoka huyo. Kwa hiyo kwangu mimi Pacome ni silaha nyingine kwenye kikosi cha Gamondi. Of course alikuwepo msimu uliopita, lakini alikuwa na in and out. Kuna siku nampata, kuna siku mpata kwa sababu ya majeraha. Sasa hivi Pacome kwangu mimi sijui, lakini naona ndo huenda akawa MVP wa msimu huu. Huenda wa msimu huu.
MVP bwana we.
Of course ni mapema sana kusema, ni mapema sana, lakini labda vitu vije kubadilika huko mbele ya safari. Lakini so far kwa ninachokiona mpaka sasa, kwangu mimi Pacome huenda akawa MVP.
Sawa sawa, lakini bwana mechi ilikuwa ina viwango vya wachezaji wengi. Tukitoka kwa Pacome kuna hawa kina Dickson Job, kina Ibrahim Bacca, ya Watola Kwasi, Makinyao Mkenge.
Kule nyuma itwa Komeo.
Komeo Makinyao umeiona? Wanazuia kweli kweli.
Baka na Jobu rafiki yangu. Da. Baka na Jobu vimo vyao na mambo wanayofanya ni vitu vitu tofauti.
Tofauti.
Sio, umeelewa? Unajua intensity ya mechi jana ilikuwa ni kubwa sana.
Kabisa.
Yaani high intensity. Watu wanakuja afu ndio haikuwa mechi ya one way traffic. Kusema labda Yanga wanaenda tu, Simba wao hawaji.
Wanaenda tu.
Simba nao kuna wakati walikuwa wanaenda.
Wanaenda, wanafanya mashambulizi.
Lakini unaona Jobu na mwenzake Ibrahim Bacca the way wanavyojitoa kwa ajili ya timu.
Ibrahim Bacca.
Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa mchezo mzuri kwa pande zote, lakini pia nimevutiwa na performance ya Mavambo, midfield ya Simba jezi namba 17. Unamuona yeye binafsi kuna kitu ambacho anacho. Sasa hapo hujamuongezea na mbinu za Fadlu zikamkolea pamoja na muunganiko wa timu, Huenda tukaenda kuona kitu cha tofauti kabisa.
Fadlu. Chemistry ya kutisha.
Na kingine, mimi nadhani kuna watu wanaweza wakapewa thank you dirisha dogo.
Yaani mechi ya jana tu umeshaona hicho kitu.
Sio mechi ya jana tu. Kwa kupitia hata mechi ya nini ile ya yes.
APR.
Muone mzee wetu wanamuita Fabrice Luamba Ngoma.
Ndio. Na niliona kama jana alicheza hivi. Au niliona vibaya mimi? Alicheza jana bwana.
Aliingia, sio alicheza, aliingia. Aliingia, of course amecheza cheza, lakini kwa sababu ujue mchezaji kama Ngoma ama tuseme yule
Fred funga funga yule mnamuita.
Fred Koblan, ukiwa mchezaji wa kimataifa labda unapaswa kuwa kama kina Joshua Mutale, kwamba labda unaweza kukosa mechi hii, mechi ijayo ukanani.
Ndio.
Lakini tazama jana Fred Betha, mwalimu kafanya sabu ya kwanza kwa maana striker, kamtoa Mukwala, kamuingiza Kibu Dennis, mchezaji ambaye mipira yake miwili ya kwanza amegusa yote kadondoka chini.
Kamweka.
Ule ni ishara ya ukosefu wa pre-season.
Ni kweli.
Ukikosa pre-season Betha, wewe ni maiti uliye hai.
Mazoezi yana.
Yaani Kibu yupo kama Kibu, akili yake kuna vitu anataka afanye. Kwa sababu Kibu ili umuone kama ana madhara kwa mpinzani, cha kwanza kabisa anapaswa kuwa fiti. Hayuko na hiyo fitness. Na namuona ana struggle, ana struggle.
Lakini Mkenge sina apewe tu muda, ni mchezaji mzuri. Huwezi kusema apewe thank you mapema hivi.
Of course hasa kwa Kibu, Kibu hawezi kupewa thank you.
Okay.
Mimi nasema hapa thank you ndugu zangu kina Ngoma na Freddy.
Kina Ngoma na Freddy.
Lingine
Nitaka nikuambie pengine mbinu ya Simba, nikuulize ya mbinu ya Simba walioitumia pre-season kuto kuonyesha mechi zao, pengine naona kama ndio imewasaidia katika mchezo wa jana, mpinzani kuto kumsoma vizuri mpinzani wake, kwa sababu sisi tumemuona Chama, tumemuona Maxi, lakini ilikuwa ni ngumu kuwaona Simba.
uniambie uniulize. Sasa subiri Betha. Subiri Betha ambayo ndo subiri Betha ambayo imewasaidia nini wakati wamefungwa.
Kuna namna unajua mwalimu akisha
Ulisema kuna namna wakati wamefungwa ili mbinu ile iwasaidie Simba.
kufungwa. Lakini unajua nini Mkenge, idadi imepungua.
Nisikilize Betha.
Pengine watu walikuwa wanategemea kuona 5.
Ukifungwa 5 kama mechi ya pointi 3. Ukifungwa 1 kama mechi ya pointi 3.
Tatu zile zile.
Kimepungua nini?
Lakini tumeona Simba tofauti Mkenge. Tofauti, unajua mtu akikuona hivi anajua kabisa kama ni kocha anajua namna wanavyokuja ni 4-4-2.
Ndo sema Simba, nisikilize. Ukiniambia Simba ibadilika kutokea msimu uliopita mpaka ya jana ibadilika, mimi nakuunga mkono. Lakini ukiniambia mechi zao kutokuonyeshwa walivyokuwa kambini nchini Misri imewasaidia, haijawasaidia kwa sababu wamefungwa. Ili tuseme bwana ile kempu ya Simba imewasaidia. Yanga jana kaenda pale kaenda kachukua 3.
Kachukua 3.
Wasema dai bwana ile kempu ya Simba ilikuwa huko Misri sio mchezo. Sasa mmeenda tena pale 1 bila, afu kempu imewasaidia nini? Ina maana kupunguza magoli. Simba sio timu ndogo hivyo kusema imefungwa moja yani ime nini yani unanichekesha Betha. Kufungwa moja Simba imewasaidia bwana mafungo machache. Simba sio timu ndogo.
Kwa hiyo ile imetokea tu bahati mbaya.
Of course imetoka, sio bahati mbaya. Ile imetokea Simba kafungwa.
Sawa sawa.
Kwa sababu yeye kwenye mpira hakuna bahati mbaya.
Ndio.
Bahati mbaya yako wewe, kwa sisi kwetu ndo bahati nzuri.
Na utani jana ulikuwa kwenye mechi kwani uwanjani?
Jana sikuwepo mpirani.
Bwana, jana utani ulikuwa mwingi, kuna muda nilikuwa nasikia unaimba ile huyo mtoto. Utani wa jadi huu Mkenge.
Ina maana Simba waliomba maji na wao.
Yaani si unajua vile visherehesho tu kwenye mechi.
Ndio wewe umesema si nyimbo haijaiva.
Yule mtoto ameutaka.
Toto sijui kama sijui meno Simba ina maana waliomba maji.
Simba waliomba po bwana.
Hawajaomba maji. Basi sawa.
Sawa sawa. Finali ni Azam na Young Africans Mkenge Jumapili. Baada ya kuondoka kutemwa Simba na Coast, sasa ni Azam na Yanga.
Baada ya kutemwa.
Unaitazamaje? Wametemwa, wameaga mashindano tayari. Simba na Coast wameaga mashindano.
Lakini kuna mshindi wa tatu Betha. Kuna mshindi wa tatu.
Tuizungumzie finali ambayo iko mbeleni.
Finali ni inaenda kutukumbusha finali ya CRDB Confederation Cup visiwani Zanzibar.
Visiwani Zanzibar. Ewa.
Tunarudia huko ambapo Faisal alisusa medali pale. Hivi alisusa medali Au alivaa kaenda karushia mashabiki. Sikumbuki, lakini kuna kitu cha namna hiyo. Kama sio kususa basi au kuvaa kwenda kurushia mashabiki. Yes, natukumbusha huko, na siku zote mechi ya Azam na Yanga haijawahi kuwa mechi nyepesi.
Ni kweli.
Tena nadhani ushabiki umekuwa mkubwa zaidi baada ya Faisali kutoka Yanga kwa mia zake Azam. Ukiwatazama Azam wana timu fulani hivi ambayo watu hawajui wachezaji wao. Nimeona kuna mtu jana anaitwa Kikie, sijui Kikie anacheza kushoto. Nimeona kuna midfielder anaitwa Meza naye jana aliingia kwenye mechi yao dhidi ya Coast. Mbele watakuwepo kina Blanco striker yule Mcolombia, nyuma Fontes Mendoza, Mtasigwa Adolf watakuwepo, Pascal Msindo kushoto, kulia captain jana alitoa kipindi cha kwanza kaingia Nathaniel Chilambo, golini yupo golikipa wao yule Mohamed.
Sindo.
Ni mechi nzuri ambayo itatuletea utamu kwa maana ya mbinu wa makocha huku Dabo huku Gamondi, lakini pia ufundi katikati ya uwanja.
Azam unajua ni timu fulani ambayo ipo kimya sana, lakini namna inavyokuja inakuja kwa kasi sana Mkenge.
Watu wapo kimya, watu washiriki Champions League unasema watu wapo kimya.
Yani haizungumzi, inazungumza kwenye pitch.
Nisikilize nyinyi waandishi, mmechagua timu zenu za kuzipa hype.
Waandishi hawa.
Pamoja na wewe.
Hapana, mimi sina timu Mkenge. Mimi chama langu sinaliona hili hapa.
Wewe hauna, nisikilize Betha.
Mimi nimechagua hili hapa Mkenge. Jamani, Al Nassr.
Sawa, Al Nassr, nisikize Betha.
Sisi tuko pamoja na Ronaldo bwana.
Wewe hauna timu kwa maana unaishabikia. Mimi najua sio mshabiki wa Simba wala sio mshabiki wa Yanga.
Kabisa hujakosea.
Lakini tukipitia kwenye peji yako hapo, story ya Azam ya mwisho iposti lini?
Juzi tu.
Hem, fungua tuonyeshe pale.
Sasa sio upite mwenyewe shehe.
Mimi sina password yako, leta. Leta.
Bwana mimi Mkenge
Usifiche.
sifishi.
Usifiche.
Ngoja tuwashe bando taratibu basi Mkenge.
Washa washa.
Mkenge bwana kama kajipania hivi.
Sitakupania haya.
Story Azam.
Betha.
Si hapa Azam, huyu hapa Ibu Angel.
Ndio subiri. Picha yake ya kwanza. Tena unajua ile ili stock mnaeka nini ile?
Pin.
Pini.
Nimeipini.
Kaipini kapiga picha na Manara.
Ehe. Ya pili, ya pin.
Picha tena Manara Mr. CEO.
Ehe.
Ya pili ameipini yuko na Engineer Hersi Said. Ya tatu ameipini yuko na makamu wa rais Bwana Rafati Haji.
Ehe. Ehe.
Picha nne kavaa jezi ya nini? Jezi ya Yanga.
Ya Yanga na Azam. Na Azam iko hapo Mkenge.
Subiri sasa. Kavaa jezi ya Yanga. Haya.
Lakini hujamaliza, picha ipo ya Azam bwana.
Subiri bwana wewe, acha maneno Betha bwana.
Picha hii ipo ya Azam.
Kwa hiyo subiri tuweke simu pembeni. Kwa mpaka hapo mnaelewa nini mimi ninachomwambia Betha. Una lingine dada?
Bwana, mimi nikushukuru sana Abdul Mshindo Mkenge kwa uchambuzi ambao umetuelezea hapa. Tumeweza kufahamu namna ambavyo timu zimejiimarisha na zimejiandaa kwa ajili ya msimu ujao 24 25. Nikushukuru sana wewe mtazamaji ambaye umechagua Manara TV kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, YouTube, lakini pia hakikisha basi hapo ulipo una subscribe, una like, kucomment na kushare. Mimi naitwa Bertha Msoga, nilikuwa na mchambuzi nongwa huyu Abdul Mkenge, nyuma kamera ni Janjiz. Mpaka wakati mwingine.